Zile voice note kwanza hatutaki kukurupuka. Kwa ujuzi wangu mimi, kwa saizi ya kati tu nilivyosikiliza, nimegundua aliyekuwa na rekodi ni mwingine na Zailisa alikuwa upande mwingine. Seems like anatembea amevaa simple shoes and seems like kuna geni anawasindikiza. Kama sio wageni basi alikuwa kwa mbali, tukawa tunamsikia kabisa anaita dada. Kwa hiyo zile sauti kwa ujuzi wangu mimi hajarekodi Zailisa. Kuna sauti ambazo zilikuwa zinasikika zinarekodika kwa ukaribu kabisa. Unajua unapomrekodi mtu, wewe unayemrekodi huyo mtu, ukizungumza lolote lile basi sauti yako itasikika kwa ukaribu. Kwa hiyo ilikuwa inasikika sauti ya kaka Haji kwa ukaribu, alafu zilikuwa zinasikika sauti nyingine kwa ukaribu. Though watu wamezungumza mengi, wamezungumza kijana mmoja, wamezungumza huenda ikawa familia ya Zailisa ndio imerekodi. Wengine wanasema huenda familia ya kaka yetu Haji Manara, kwa sababu inasemekana kilikuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani na ni tabia yao kama familia, wakimaliza kuftari wanakaa wanaanza ehe. Na inasemekana kaka Haji katika familia yeye ni mkarimu sana, ni mtu wa familia mno. Yoyote kwenye familia yake kutona kitu akimtafuta kaka Haji tu basi kaka Haji anamsupport. Kwa hiyo utajua kwamba na hapo hapo namalizia, inasemekana pia kaka Haji huwa haongei na watu wengine wowote maneno aina ile, ni familia yake ya watu wa karibu au ya mkewe, na ndicho kilichotokea. So kwa namna hiyo yawezekana kabisa waliomgeuka ikawa familia ya Zailisa ama familia ya kaka Haji. Sasa imagine umekaa na watu, jamani, dunia imeharibika, tujiangalie. Umekaa na watu wengine unawasaidia, wengine ni ndugu za mke wako, unazungumza kuchangamsha soga, wanakurekodi. Jamani, tuendelee kuwa makini. Na wakati anachangamsha soga, inasemekana mengine aliyokuwa anayaongea pale alikuwa anajaza chumvi ili kufurahisha group. Patamu hapo.
Hatari.
Sasa hao wahusika kina kaka Ali, kina kaka Ghalib, kina Nasibu wanajisikiaje? Kwa sababu ukitaka kujua kwamba kweli alikuwa anafurahisha soga, Nasibu sio wa kumuomba 500,000 kaka Haji. Unajua hii liko wazi.
Nasibu kakopa bwana 500,000.
Nasibu bwana Simba ana makando kando yake ambayo hayatupi shida mtu wetu yule, lakini sio kumuomba kaka Haji 500,000. Uongo ndugu yangu?
Sio wa kwenda kukopa kabisa.
Sio kwenda kukopa. Kwa hiyo jamani, tahadhari ni muhimu, lakini pia baadhi ya watu ambao tunaona ni wenzetu sio wenzetu. Sio wenzetu. Ukiniuliza nani aliyefanya vile, kwa haraka haraka naweza nikasema familia ya Zailisa.
Familia ya Zailisa.
Yes.
Kwa nini?
Kwa haraka haraka
Na sio Zailisa.
Kwa nini umefikiria familia Zailisa?
Mimi mwanahabari, napokea habari nyingi. Mengine sio vizuri niyaseme hapa. Lakini mimi ukiniuliza ni nani, nitasema familia ya Zailisa, lakini sio Zailisa.
ukizungumzia familia ya Zailisa unazungumzia kwa maana ndugu au jamaa na marafiki.
Hivyo. Yeah.
Wakati nakuja huku pia zipo story ambazo zinaanza kuzungumzwa Instagram toka jana kwamba zile voice note aliyerekodi sio mwanamke kama watu wanavyomwattack Zailisa, ni mwanaume ambaye ndo amerekodi zile voice, lakini pia kidole ananyoshewa Chris Outfit kwamba ndiye aliyehusika kwenye hili swala la voice note.
Ndio.
Pengine sasa ndo familia ya Zailisa na tunafahamu ni mtu wa karibu wa Zailisa pia.
Ninajisikia vibaya sana kumtaja moja kwa moja kwamba ni fulani. Naiona hii kesi ni kesi kubwa. Inaweza ikamfanya hata kaka yangu Haji
Pressure ikaongezeka.
akaishi kwa wasiwasi, akakosa hata pesa ya kodi, kampuni yake ikaingia kwenye matata au ikaingia matatani, kwa sababu anayehusishwa naye pia ni bosi wake. Jamani, mabosi hawa tuwaone hivi hivi. Kuna ambayo tunawavumilia, lakini lolote likitokea pia kinaweza ikamkuta chochote kaka Haji. Kwa hiyo mimi niombe sana Watanzania tumuombe kaka yetu Haji, kwa sababu inasemekana siku ya Jumatano usiku alipopata habari hizi pressure ilimpanda.
Na sidhani kwamba mpaka hivi sasa ninavyozungumza amekuwa sawa. Sababu pressure ilimpanda, akawa anaenda chooni mara kwa mara. This is very serious. For sure. Kabisa. Katika hali ya kawaida jamani, mimi mwenyewe nilijisikia vibaya. Yeye mwenyewe je, Musa?
Lazima ajisikie vibaya. Na natamani niulize kitu hapo.
Alijisikia vibaya.
Umezungumzia kwamba anayehusika moja kwa moja huwezi kumtaja, lakini anayehusishwa naye ni bosi wake. Ana mabosi wengi. Kwa maana bosi ndio aliyehusika kwenye swala zima la kurekodi na kuziuza voice zote kwa Mange.
Kwamba anayetajwa mmoja kati ya watu ambao wamewazungumzia na hawajawazungumzia vizuri, kakaji Yasemu alimzungumzia kaka Ghalib. Na Ghalib ni bosi wake Manara.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa katika nafasi mbaya sana. Nasemekana mambo mengi yanamsapoti. Na jamani, hebu tumpunguzieni. Mimi naona najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana jambo lilomkuta kaka Haji. Najisikia vibaya sana na masahara ya kaka yangu, swaiba yangu Mwijaku, naomba ayapunguze. Ili jambo kidogo linakwenda kumgusa Manara moja kwa moja. Japo na yeye ndio hivyo. Sijui nitumie neno gani. Hakomi. Baada ya siku mbili tatu utamuona Manara kanyanyuka na zungumza mengine. Kwa hiyo nitoe pole, lakini pia jamani nimuombe msamaha. Mambo mazito haya. Pressure inampanda kaka Haji, pressure inamshuka kila saa anaenda chooni. Kaka yetu jambo limemfika. Yaani limemfika hapa.
Baba Levo anasema Haji hana makosa kwenye lile kwa sababu ni kawaida yao watu maarufu na kama machawa pia kuwazungumzia matajiri wanapokuwa na watu wengine. Unahisi Baba Levo ipo sawa kwamba Haji hakuwa na kosa lolote kumzungumzia Ghalibu, Diamond na kina Alikiba?
Kosa nalo, ila tu Baba Levo anajaribu kumtetea. Jamani, inatia simanzi. Hili tatizo ni kubwa. Waliotajwa kwenye zile sauti wamsamee tu kaka Haji. Maisha mengine yaendelee. Ni jambo la kusikitisha. Na hakuna kitu kizuri kama kusameheana. Yaani alichokiongea unaweza ukasema kwamba ni mkosi. Ya, ni mkosi. Juzi kaachana na Zailisa, leo siri zinakuja kutoka kama hizi kwa mtu ambaye anaheshimika kama yeye. Na kuna kijana mmoja alishawahi kusema kwamba Haji kaka yangu alianza kuwakashifu Simba na kiongozi wao. Ipo siku tutayasikia ya Yanga.
Ya Yanga.
Sasa naona yamefika. Mungu amfanyie wepesi.
Ile siku tulikuwa tunaisubiri.
Mungu amfanyie wepesi.
Sawa sawa. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Rushaina.
Ndio.
Nilimbembeleza sana. Nikamwambia Rushi, kwenye haya yanayoendelea ya Haji Manara na hizi sauti, pengine labda una lolote la kuzungumza.
Ndio.
Rushaina akasema kwa kweli siwezi kuzungumza chochote. Alishindwa kuzungumza chochote kwa maana pengine kile ambacho kilisikika ama kilionekana kwa Haji Manara pengine ni desturi, ndio maana Rushaina alishindwa kutoa neno lolote kwenye hili. Pengine labda wewe unataka kulizungumziaje kwa hili? Rushaina kugoma kabisa kulizungumzia, sema hapana, siwezi.
Wanakwambia adui yako muombe njaa. Siku hizi maex wanaombeana njaa.
Ama.
Watu wakishaachana siku hizi wanageuka uhadui, na uadui ambao hauna mbele wala nyuma. Tuhakikishe tu mapenzi yakiisha yameisha. Siwezi kuamini kwamba Rushaina sasa hivi awe na huzuni kama nilionayo mimi. Mimi nitakuwa na huzuni, nasikitika, namuonea huruma kakaaji kwa kile kilichompata, kwa sababu kiukweli amedhalilika.
Kwa sababu yule ni ndugu yetu. Sawa sawa.
Ustaarabu wake, Alikiba anamuitaga mtoto wa Kariakoo mwenzie, leo hii anatokea haya. Ghalib, unajua kaka Haji mtoto wake aliyezaa na moja kati ya wake zake amempa jina la Ghalib. Leo hii unasikika unamsengenya. Kiukweli amedhalilika na sio kwa ubaya, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Waliotajwa, narudia tena, wamsamee, ameteleza kama ambavyo ipo siku na wao waliotajwa kwenye sauti hizo watateleza.
Sawa. Tulikuwa na Haji bwana, lakini kwenye upande wake huo wa mahusiano ametoka kuachana na Zailisa. Zailisa naye inaonekana bwana kawa wa moto sana. Ndani ya wiki mbili hizi, mara tuliona video kama harusi hivi, sherehe jana.
Ndio.
Meja Kunta bwana, watu wapo supermarket wanachukua mahitaji ya nyumbani.
Tena unaambiwa penzi paja. Kwa mujibu wa Juma Lokole.
Wewe.
Juma nawe utasutwa. Maana kamwambia mpaka Rushaina anatembea na Ndaro, lakini Rushaina amegoma jana.
Jambo la Rushaina na Ndaro ni kweli.
We.
Ni kweli.
Lakini za Zai na Meja
Lakini Zailisa na Meja hapana, ule ni wimbo.
Okay.
Naongea tu kwa mapenzi, sio kwa ubaya.
Okay.
Ule ni wimbo, na alichokifanya Daktari Juma hakufanya kitu kibaya. Habari zilimfikia, lakini mwisho wa siku akapewa taarifa kwamba ule ni wimbo, lakini sio kwa ubaya.
Okay.
Inawezekana ukuta wanakataa kataa, labda wanasingizia, manake Daktari Juma ametoa dozi za kitoto. Lakini ninachokifahamu mimi ni wimbo. Ni wimbo mpya wa Meja Kunta na Zailisa ndo anakuwa video vixen kule.
pengine ingekushangaza sana kuona kwamba ni kweli Zailisa ameingia kwenye mahusiano na Meja, au ingekuwa ni sawa?
Meja naye binadamu, mdogo wangu yule, hana neno, mstaarabu, mpole, ana vitu vyake.
Pole. Hana mambo mengi.
Na ana mke mkali, ana girlfriend, yani ana girlfriend mkali sana.
Kama Mwarabu fulani.
Lakini kwa kila mtu ana uzuri wake, lakini kwa Zailisa tulie kidogo.
Maana Zailisa haingii kweli
Si unataka so, yani unatoka CRDB unaenda kwa wakala? Hapana.
hapo sasa ndo
Sisi tunataka atoke CRDB benki, aende NMB benki.
lakini Meja anataka kutoka CRDB aende kwa wakala kwenye kibanda.
Yani kwa Meja ni kama vile anatoka CRDB anaenda kwa wakala. Sio kweli jamani.
Huo ni uongo, anatudanganyia.
Inakuwa haijakaa sawa.
Hapana, ile ni video.
Itakuwa.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.